Amini usiamini, tayari tuko katika kipindi cha 4 cha Msukumo wa Enzi ya Milele. Unafurahia mafundisho haya? Kama unayafurahia, basi utafurahia sana yajayo, kwa sababu vipindi vitatu vya kufurahisha zaidi viaja sasa. Na ndio sababu tunafanya hivi, kwa sababu tunataka kuingia katika sehemu hizi. Lakini wajua kuna mengi sitayazungumzia yaliyo kitabuni. Yaani haiwezekani. Karibu nife moyo jioni moja iliyopita, na mke wangu mwema Lisa aliketi na mimi na kusema, John, huwezi kuhubiri kitabu hiki kizima katika vipindi 6. Ni kweli kabisa. Kuna mengi nayoyaacha, kama kuhusu miili yetu iliyotukuka, kuhamisha kwa mji wa mbinguni na wakati utakapofanyika, miaka 1000 utawala wa Kristo, na mambo yote haya ya ajabu yameshughulikiwa kikamilifu katika kitabu, na ndio sababu ninatumai utakisoma kitabu hiki. Lakini nataka kugusia mji wa mbinguni kidogo. Lazima tuuzungumzie kidogo, sivyo? Kwa hivyo nataka kukuleta kwa andiko ninalolipenda zaidi kuhusu mbinguni, linalopaeleza vizuri sana, nalo ni Waebrania 12 mstari wa 22 hadi 24. Na niliorodhesha yaliyo kwenye andiko hili, na ni maneno yake moja kwa moja. Kuna mambo machache yaliyotolewa katika andiko hili, lakini hii ni Waebrania 12 nasema, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni. Kila mtu sema Sayuni. Utasikia neno hilo sana katika vipindi viwili vijavyo, na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Sasa tazama aliyo katika mji wa Mungu, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Napenda inavyosema elfu nyingi. Mungu anaposema elfu nyingi, hiyo ni nambari kubwa. Mkutano mkuu. Sasa ni nani aliye katika mkutano mkuu? Mimi binafsi naamini kwamba ni watakatifu wa Agano la Kale waliotoka kifuani mwa Ibrahimu. Kisha kuna kanisa la wazaliwa wa kwanza. Hao ni watakatifu waliokwisha kwenda kupokea thawabu zao, sivyo? Kisha kuna Mungu bila shaka, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Sasa tilie hilo maanani, nitalizungumzia baada ya muda mfupi. Kisha kuna Yesu, na bila shaka damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Roho za watu waliokamilika ni akina nani? Ninaamini hao ni wewe na mimi. Si Biblia inatuambia katika Waebrania 4:16, basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Hilo alizungumzia hali yetu baada ya kuondoka ulimwengu huu, linazungumzia hali yetu sasa hivi. Unaweza kwenda katika kiti cha enzi mara nyingi. Unaweza kwenda mara nyingi upendavyo. Malango yako wazi kwako kwa sababu wewe ni mmoja wa watu wake. Si la ajabu hilo? Na upenda ukweli huo. Paulo alitoa kauli hii. Sasa hii ni zaidi kidogo ya kwenda kwa kiti cha enzi katika maombi tu. Paulo alisema katika Wakorintho wa pili, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Lazima ukumbuke tutakuwa na miili. Hatutakuwa kama roho zinazoelea mawinguni. Tutakuwa na miili, tutakuwa na mikono, tutakuwa na viganja, tutakuwa kama Yesu alivyokuwa aliposhirikiana na wanafunzi wake baada ya kufufuliwa kutoka kwa wafu. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa, kwa sababu atakapodhihirishwa tutafanana naye. Na upenda ukweli huo, si ni vyema hivyo? Wajua, rafiki yangu mmoja wa dhati ambaye nimemfahamu kwa miaka na miaka ni mchungaji wa ajabu kabisa, na alikuwa akifanya kazi katika idara ya polisi ya Los Angeles. Siku yake ya kwanza katika huduma ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka wa 79. Alikuja nyumbani kwake na kulikuwa na kifo kila mahali. Mke wake alikuwa ameketi pembeni kwenye ngazi akiomboleza na kulia. Kumbe kijana wao wa miaka 10 alikuwa akitazama mchezo wa mpira katika runinga akioga, na kiajali alivuta waya wa runinga ukaingia katika birika la kuogea, akafa. Rafiki yangu alipomwona alisema, wajua, mimi ni mzoefu katika utoaji wa huduma za dharura. Ningempata mwanao katika hali hiyo, ningesema amekufa na kumuita afisa wa kuchunguza vifo. Lakini alianza kuomba. Madaktari wa huduma za dharura waliwasili, na kwa dakika 45 mtambo wao wa EKG haukuonyesha uhai wowote. Lakini Tom hakukata tamaa. Aliendelea kuomba tu, na mwishowe baada ya dakika 45 alisema, Mungu, sina imani, lakini kuna imani nyingine, karama ya imani katika Korintho wa kwanza sura ya 12. Ninahitaji imani hiyo. Kisha akasema kitu kiligonga utosi wa kichwa chake, na kilipomgonga karibu maeneo haya, alisema utaishi na hutakufa. Ghafla mtambo ule wa EKG ulianza kulia beep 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 beep. Walimteremsha chini haraka. Rangi ya ngozi yake ilianza kubadilika kutoka kwa ile gani ile. Macho yake yalikuwa yamerudi kuwa kawaida, kila kitu. Wakamfikisha hospitalini. Alikuwa anafikiri jamani, muujiza wa ajabu huu, lakini madaktari walimpeleka kando kwa chumba kingine na kumwambia mwanao akiishi atakuwa na akili kama za watoto wa miezi 3, kwa sababu mwili wake uliyeyuka ndani. Nyama za figo zilikuwa zikitoka kwenye chombo cha kutoa maji mwilini. Mwili wake ulikuwa umeyeyuka ndani. Kwa miezi 7 mwanaye alilala usingizi wa kuzirai, na baada ya kuomba, kucheza nyimbo za kuabudu kwa kipindi hicho chote, alifungua macho yake. Na rafiki yangu akamwangalia na kumuuliza, unaitwa nani? Akajibu. Akamuuliza, naitwa nani? Nambari yetu ya simu ni ipi? Nambari yetu ya zamani ya simu ni ipi? Majibu yake yote yalikuwa sahihi. Kijana huyu aliishia kufuzu kama rais wa darasa lake la shule ya upili. Alifuzu na alama ya 4.0 katika chuo cha UCLA na kwenda katika chuo cha Biblia. Lakini ajabu ni kwamba aliporudi alimwambia babake, baba, runinga ilipoanguka majini sikuhisi Chochote. Alisema malaika aliukamata mkono wangu wa kulia na kunivuta kutoka kwa mwili wangu. Alisema tulipitia kwenye tundu fulani kwa mwendo wa kasi sana. Kisha akasema miguu yangu ilitua kwenye barabara ya dhahabu safi. Alisema haikuwa barabara yenye dhahabu baba, ilikuwa dhahabu halisi. Alisema ulikuwa ni mji mkuu ajabu, mji wa kupendeza. Alisema kulikuwa na kazi ya ujenzi iliyokuwa ikiendelea. Alisema kulikuwa na kikundi cha jamaa na rafiki zetu waliokuwa wanamjua Bwana, waliokuwa wamekwenda tayari, waliokuwepo kunilaki nilipowasili kwenye barabara ile. Kulikuwa na mchakacho na ghafla kikundi hicho kikagawanyika na Yesu akaja. Kisha akasema Yesu alinitembeza miguuni. Akasema baba, niliona baadhi ya majumba yetu. Kisha akasema nilimuuliza Yesu kuhusu jambo hilo, akasema kwa kila kitendo cha utiifu wazazi wako wanachonitendea duniani, wanaongeza sehemu nyingine katika jumba lao. Akafungua pazia, ilionekana kama pazia, na kusema lazima urudi, baba yako anakuita urudi. Na akamwambia lakini nimekuita kuwa mhubiri. Kwa hivyo akarudi, na sasa ameoa na ana watoto wawili. Hata hivyo mbinguni ni mahali halisi, kama vile kuzimu ni mahali halisi. Ni mahali halisi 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 kabisa. Watu nao wajua waliokwenda huko wanasema kuna rangi mbinguni ambazo hatuna hapa duniani. Ninafurahia kwa sababu huwa siwezi kutofautisha rangi vizuri. Wengine huita upofu wa rangi, sitakiri hivyo kikamilifu. Lakini hata hivyo kuna maua, maua ya kupendeza ajabu. Ni aina ya maua ambayo hatuna hapa duniani. Wanasema unapotembea juu ya nyasi ya huko inainuka tena. Kila kitu mbinguni kina uhai. Mbinguni unaweza kutembea chini ya maji. Mambo mengi ya ajabu sana ambayo nimesikia kutoka kwa marafiki waliokwenda huko na kurudi, au watu walioandika vitabu kuyahusu. Naipenda sana mada hiyo. Lakini haidhuru, tunahitaji kuzungumzia sehemu ile ya kukamilika kwa nyumba, sivyo? Hilo ndilo jambo ningependa kuliangazia katika sehemu ya kipindi iliyosalia. Nataka kufanya hivyo na tutawaangazia waumini. Tutakiita kiti cha hukumu cha Kristo, hukumu ya muumini kuanzia sasa na kuendelea, na sehemu hii itakuwa ya nzuri sana. Kwenda katika Korintho wa pili. Na katika Korintho wa pili sura ya 5 mstari wa 8, Paulo anaandika na kusema, lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Sasa jambo la kwanza ninalotaka kusisitiza ni kwamba bila shaka Paulo anazungumzia Wakristo pekee hapa. Tunajuaje hivyo? Kwa sababu mtu asiamini asipokuwa katika mwili yuko kuzimu, kama tulivyoona katika vipindi viwili vilivyopita. Ni wale walio na uhusiano halisi wa wokovu na Yesu Kristo kupitia kwa damu yake na utawala wake wanaokaa pamoja na Bwana. Kwa hivyo tunajua kwamba Paulo hapa sasa hawazungumzii wasioamini, anawazungumzia kuhusu waumini, sivyo? Tukienda katika mstari wa 9 alisema, kwa hiyo twajitahidi. Kujitahidi hapa inamaanisha lengo tu, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, kumpendeza yeye vyema. Sasa naipenda kauli hiyo, si kumpendeza tu, bali kumpendeza vyema. Wajua, inanikumbusha hadithi ya zamani zamani za kale. Naona Addison atahitimu umri wa miaka 30 mwaka huu. Naona fahari juu yake, ana watoto wa kupendeza, ni baba wa ajabu. Lakini nakumbuka walipokuwa, nadhani alikuwa na umri wa karibu miaka 17, na kitinda mimba wetu wakati huo alikuwa na umri wa karibu miaka 9, na vijana wote wane walikuwa mezani wakila chakula cha jioni, na Mungu alikuwa ameweka jambo hili moyoni mwangu kuambia. Nikawaambia, vijana, mnajua kwamba hakuna kitu mnachoweza kufanya kitakachofanya mimi na mama yenu tuwapende zaidi ya jinsi tunavyowapenda tayari. Nikasema, ah, sawa. Kisha nikasema, mnajua kwamba hamwezi kufanya chochote kumfanya mama yenu na mimi kutowapenda jinsi tunavyowapenda. Wakasema, ah, ajabu, hivyo ni vizuri sana, lakini nyinyi ndio mtakaoamua jinsi tunavyowafurahia. Wote wakasema, oh, unajua hakuna kitu unachoweza kutenda kumfanya Mungu akupende zaidi ya vile anavyokupenda sasa hivi, wala kufanya upendo wake ukupungukie wewe kama mwanae. Lakini ni jukumu letu kuamua jinsi anavyopendezwa nasi. Ndiyo sababu Paulo alisema twajitahidi kumpendeza yeye vyema. Kwa nini? Kwa nini tutake kumpendeza vyema? Kwa maana inamaanisha kwa sababu, sivyo? Kwa sababu imetupasa sisi sote, sote hapa ni akina nani? Anazungumzia Wakristo peke yake hapa, sivyo? Imetupasa kudhihirisha mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kama ni mema au mabaya. Jamani. Basi tukijua hofu ya Bwana twawavuta wanadamu wengine. Neno zito hilo. Sisi kama waumini tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Sasa ukitazama neno kiti cha hukumu, hilo ni neno la Kiyunani bema. Neno hilo linamaanisha nini? Ni jukwaa iliyoinuliwa inayopandwa kwa ngazi, na huwa ni kiti ambacho hutumiwa na maafisa wanapohutubia baraza, hasa katika masuala ya kisheria. Kwa hivyo ndio kusema waandishi wa Biblia lazima ukumbuke wanajaribu kushiriki kile Mungu anachowafunulia kwa njia inayoweza kueleweka. Warumi ndio waliokuwa na desturi hiyo. Tukienda kwa maana ifuatayo, kilikuwa kiti cha hukumu uani mwa mahakama katika milki za Kirumi. Ni kutoka hapo ambapo Pilato alitoa hukumu kumhusu Yesu. Kwa hivyo nataka kurudi nyuma na kuirejelea tuliyosoma tena. Hukumu, kikumbuka kutoka kwa kipindi cha kwanza, Ni uamuzi tu. Kila mtu sema uamuzi wa kuunga mkono au kupinga baada ya uchunguzi kufanywa. Kwa hivyo hukumu au maamuzi yatakayotolewa kwa waumini katika kiti hicho yatakuwa ya milele. Kumbuka, hukumu za milele, maamuzi ya milele. Tuko pamoja? Kwa hivyo hata kwa waumini maamuzi yatakayotolewa katika kiti hicho yatakuwa ya milele. Ndio kusema hayatawahi kubadilishwa, kamwe hayatageuzwa, hayatawahi kufanyiwa masahihisho, yatadumu milele. Sasa Yakobo anatoa kauli hii, anasema uzima wenu ni nini? Sasa kama Yakobo angelikuwa hai leo, siamini angeliandika kwa njia hii. Angeliandika vingine. Angesema uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni sufuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo tunajua kupitia kwa hesabu rahisi ambacho Yakobo hakujua na kuelewa, nacho ni nambari yote inapogawanywa na milele, jibu lake ni sufuri. Sawa? Hiyo ni hesabu rahisi, sivyo? Kwa hivyo ukichukua 80 na kuigawa na milele utapata sufuri. Ukichukua 120, hebu tuseme uishi miaka 120, huo ni muda mrefu. Ukiigawa na milele utapata sufuri. Kwa hivyo unajua anasema nini hapa? Anasema kwamba yale tutendayo katika nyakati hizi sufuri zitaamua jinsi tutakavyoishi milele. Sawa? Kwa hivyo unajua ukweli tunaohitaji kupata ni huu. Kile tunachofanya na msalaba kitaamua mahali tutaishi milele. Sote tunajua hivyo, mbinguni au kuzimu, sivyo? Lakini namna tunavyoishi kama waumini sasa itaamua jinsi tutakavyoishi milele. Tuko pamoja? Hebu nikusaidie kuelewa uzito wa jambo hili. Si uzito, msisimko wake. Kama ningekutazama na kusema haya, jinsi utakavyoishi kwa masaa 24 yafuatayo siku moja kutaamua jinsi utakavyoishi miaka 1000 ifuatayo hapa duniani. Tuseme tungeweza kuishi miaka 1000, sawa? Kwa hivyo gari utakaloendesha, eneo utakapoishi, majirani zako, nyumba yako, mazingira ya nyumba yako, watu unaofanya kazi nao, kazi yako ya ajira kwa miaka 1000 ifuatayo vitaamuliwa na jinsi utakavyoishi masaa 24 yafuatayo. Utaishije masaa hayo 24 yafuatayo? Utaishi kwa kubahatisha au utaishi kwa kusudi? Utaishi na kusudi kuu, sivyo? Lakini hii ni bure inapolinganishwa na tunachozungumzia hapa, kwa sababu siku moja inapogawanywa na siku 365,000 ambayo ni nambari ya siku zilizo katika miaka 1000 bado ni nambari halisi. Kwa hivyo hebu niendelee kidogo. Hebu tuseme nikutazame na kukwambia haya, namna utakavyoishi masaa 24 yafuatayo siku moja itaamua jinsi utakavyoishi miaka milioni 1 ifuatayo. Sasa hata hatuwezi kuelewa miaka milioni 1. Kwa nini? Kwa sababu enzi ya Adamu ni miaka 6,000 iliyopita, ya Ibrahimu ni miaka 4,000 iliyopita. Hata hatuna cha kulinganisha nacho. Lakini kazi yako, unaofanya kazi nao, unachofanya, mtaa unakoishi, gari unaloendesha, majirani zako, hata mandhari za unakoishi, yote haya yataamuliwa na jinsi utakavyoishi siku hiyo kwa miaka milioni 1 ifuatayo. Utaishije siku hiyo ifuatayo? Utaishi na kusudi kuu, sivyo? Lakini hayo yote si kitu yanapolinganishwa na kile ninachokuambia, kwa sababu siku moja inapogawanywa na siku milioni 365 bado ni nambari halisi. Tuyafanyayo katika kipindi hiki sufuri kitaamua jinsi tutakavyoishi milele. Mnanielewa fundisho hili?
Je, wewe au mwingine unayemjua huzungumza lugha nyingine ila Kiingereza? Unatamani mafundisho zaidi ya uvuvio kutoka kwa John na Lisa Bevere? Enda katika cloudlibrary.org, tafuta video za bure za kutazama papo hapo na mtandao wa rasilimali za kupakua. Chagua lugha yako, chagua rasilimali unazotaka kutoka kwa maktaba kubwa ya mtandao, vitabu vya kielektroniki, jumbe za video, vitabu vya kusikilizwa pamoja na mafundisho, vipindi vya televisheni, Biblia na mengine mengi. Nenda katika cloudlibrary.org.
Yawezekana hii ndio sababu Mtume Paulo anatuambia kwa shinikizo la dharura kuishi kwa namna ya kupokea thawabu kamilifu. Tazama anachosema hapa, anasema pigeni mbio ili mpate, sivyo? Kila mtu sema pigeni mbio ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, lakini sisi tupokee taji isiyoharibika. Sasa hili ni neno la Mungu nalo lisoma hapa, sawa? Alisema tunaishi kusudi tupate taji isiyoharibika. Waliona hilo? Au thawabu kamilifu. Tazama Mtume Yohana alichosema katika miaka yake ya uzeeni. Alikuwa katika umri wa miaka ya 90 alipoandika maneno haya, na ni wangapi wenu mnajua kwamba watu wafikapo umri huo wanapata upako wa ubaba, sivyo? Yaani unahitaji kusikiliza kwa makini kwa sababu wanaweza kusema mambo mengi. Tazama Yohana anachosema, jiangalieni nafsi zenu msiyapoteze mliyoyatenda. Kumbuka Paulo anafananisha hali hiyo na kupigwa marufuku, nisije kupigwa marufuku baada ya kuhubiri wengine. Jiangalieni nafsi zenu msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kwa hivyo Yohana hapa anazungumzia thawabu pia, lakini tazama anaangazia thawabu timilifu. Sasa anaposema Thawabu timilifu anamaanisha nini? Inamaanisha kuna hali ya kupata thawabu kiasi na kuna hali ya kutopata thawabu yoyote. Sasa si inashangaza kwamba hasemi jamani, ishi kusudi mpate thawabu kiasi. Kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu Mungu, sasa nisikize hapa, Mungu anataka upokee thawabu timilifu. Hebu nikwambie kama baba, wanangu walipokuwa na umri mdogo kidogo na walikuwa wakiishi nyumbani, kuna wachache wangali wanaishi nyumbani na ninapenda hivyo, sivyo Alec? Kwa hivyo jamani, sisi ni jamii ya Kiitaliano, wana wetu wanaishi pamoja nasi mpaka wafunge ndoa. Kwa hivyo wana wetu walipokuwa na umri mdogo kidogo, nalikumbuka jambo hili vizuri sana. Unajua, niliwatazama na kusema, vijana, ninataka sana kuwapa thawabu, lakini kama baba mzuri sitawapa thawabu msioistahili au msioifanyia kazi. Kwa sababu gani? Nikimpa mwanangu thawabu bila yeye kuistahili, ninaondoa kichocheo. Na ni wangapi wenu mnajua kwamba kichocheo ni kitu kizuri? Mungu Baba yetu yuko vivyo hivyo. Ndio maana anatushauri kupitia kwa wanaume hawa, pigeni mbio na kusudi, ishi kusudi upate thawabu timilifu, si thawabu kiasi tu. Waweza kusema amen kwa hayo. Kwa nini? Kwa sababu tukienda mahali Mtume Paulo analiandikia kanisa la Wakorinto, huu ni ukweli wa ajabu. Kuna mengi sana ya kupakua kutoka hapa. Paulo alisema ninyi ni jengo la Mungu. Kila mtu sema sisi ni jengo la Mungu. Tutajifunza kuhusu jambo hilo katika kipindi kijacho. Ninyi ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi. Tazama, Paulo anasema yeye ni mjenzi na mtu mwingine anajenga. Tazama, wengine watajenga, sivyo? Juu yake. Na tutalizungumzia jambo hili katika kipindi kifuatacho. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Yeye ndiye msingi, jiwe kuu la pembeni, sawa? Kwa hivyo Paulo anaendelea na kusema kama mtu akijenga, hivyo anazungumzia muumini yeyote, sote ni wajenzi. Kama mtu akijenga juu ya msingi huo, anaweza kutumia vifaa mbalimbali, dhahabu au fedha au mawe ya thamani, hayo ni ya milele. Miti, majani au manyasi, hayo ni ya muda. Kwa hivyo Paulo anasema una fursa ya kuamua wakati wote maishani mwako kama utajenga kwa ajili ya umilele au kwa ajili ya mambo ya muda. Unajua nini? Kwa wale mnaonijua kwa karibu, mimi ni mtu anayependa kuwa na wakati wa mapumziko. Kwa nini? Kwa sababu huwa ninafanya hivyo kimakusudi, maana ninafahamu kile Mungu anachosema kuhusu umuhimu wa Sabato. Hivyo unapopumzika, pumzika vyema. Unapocheza, cheza vyema. Tunafanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo unaweza kutumia vifaa mbalimbali. Unaweza kuyajenga maisha yako kwa ajili ya mwili, kwa ajili ya mambo yasiyodumu, au unaweza kuyajenga kwa ajili ya umilele. Kama wewe ni mwanabiashara, unaweza kuona biashara yako kama njia ya kuujenga ufalme wa Mungu. Ukiona biashara yako kama njia ya kupata pesa nyingi ili uishi kwa ustaarabu, kila kitu kilichositirika kitajulikana. Kusudi lako la kweli litajulikana. Woo! Nimelisikia hilo. Sawa. Kwa hivyo tukiendelea kusoma, maana siku ile itaidhihirisha na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Sasa unapochoma dhahabu, fedha, mawe ya thamani, ni nini kinafanyika? Zinafanyika safi zaidi. Unapochoma mbao, majani au nyasi, kwisha. Moto utadhihirisha kama kazi ya mtu ina thamana yoyote, thamana ya milele. Sawa? Kazi hiyo ikidumu, mjenzi huyo atapokea thawabu. Kila mtu sema thawabu. Na natumai ni thawabu timilifu. Lakini kazi ikiteketea, mjenzi atapata hasara kubwa. Mjenzi ataokolewa, lakini kama mtu anayeponea akitoroka kupitia kwa ukuta wa miali ya moto. Tazama tafsiri ya The Message inavyosema. Utaokolewa, lakini kama kwa kuponea chupuchupu. Mungu hataki uponee tu. Mungu anataka kukupa thawabu. Anasema kama nilivyowaambia watoto wangu, anasema nataka upate thawabu timilifu. Unasikia moyo wake katika jambo hili? Anasema jamani, wewe ni mwanangu na nataka kukupa thawabu, sawa? Sitaki kazi yako iteketee. Unajua sisi wa Amerika huwa tunajitayarisha kwa ajili ya kustaafu. Na unajua hilo si jambo la upumbavu. Biblia inasema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Lakini unaweza kutafakari siku unayostaafu benki yako ifunge milango yake. Siku hiyo hiyo biashara katika soko ya hisia isambaratike kabisa. Siku hiyo hiyo unapostaafu, idara ya serikali ya malipo ya pesa ya uzeeni ifilisike. Hawawezi tena kuendelea kuwalipa waliostaafu. Hatuwezi kufikiria hilo kwa sababu serikali yetu ina mradi unaoweza kutuokoa kutoka kwa shida kama hii. Lakini hayo ndiyo maelezo Mungu anayoyatumia kupitia kwa Mtume Paulo kueleza jinsi baadhi ya Wakristo fulani watakavyoingia milele yao. Wataokolewa, lakini kwa kuponea tu, kama kutoroka kupitia kuta za moto.
Ndio sababu tunahitaji kuishi na kusudi. Ndio sababu Yohana anatushauri, ni mojawapo ya maneno ya mwisho anayoandika, ishi kwa kusudi upate thawabu timilifu. Waweza kusema amen? Amen. Si maneno na matendo yetu tu yatakayochunguzwa, bali pia mawazo, nia na makusudi yetu. Na nitakuonyesha jambo hili tena. Tazama tafsiri ya Amplified wa Korintho wa pili 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa jinsi tulivyo, si jinsi tunavyofikiri tulivyo, mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee kadri alivyotenda kwa mwili, kwamba ni mema au mabaya. Sasa tazama jambo hili, kulingana na kusudi na nia yake, na aliyokuwa akifanya kazi kutimiza, na kujitolea kwake na umakini wake katika kutimiza kazi hiyo. Hilo ni neno la nguvu, sivyo? Yesu alisema hivi, alisema kwa maana hakuna lililositirika, yani nia zetu, ambalo, hii ni sehemu nyingine tofauti na Luka sura ya 2 niliyokuonyesha katika kipindi kilichopita, halitafunuliwa wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Hii ndio sababu ni muhimu sana kwa waumini kusikiliza, kutii na kulificha neno la Mungu mioyoni mwao. Nataka kujua ni kwa nini ni muhimu sana? Kwa sababu neno la Mungu, tazama Waebrania sura ya 4, neno la Mungu linenalo li hai na limejaa nguvu, linafunua na kuchuja na kuchunguza na kuhukumu mawazo na makusudi ya moyo. Hii ndio sababu ninakwambia ninapenda kuwa na muda wa kusoma neno la Mungu kila siku, kwa sababu linafanya nini? Linachuja, linachunguza, linahukumu, linafichua mawazo mabaya, ili makusudi yangu nitakapofika siku ile yatakuwa mema. Ningeshauri kwamba uwe na wakati kila siku asubuhi wa kusoma neno la Mungu ili lifanye hivi, ili uwe na nia na mawazo na makusudi mazuri siku yote nzima. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema tusipojihukumu tutahukumiwa. Unaweza kusema amina hapo? Sawa. Kwa hivyo hukumu ya maisha yetu haitaacha chochote hakijashughulikiwa. Kila kitu kitawekwa wazi na dhahiri. Hii ndio sababu Paulo anakiita kiti cha hukumu hofu ya kutisha ya Bwana. Utakuwa uchunguzi kamilifu wa nia zetu, makusudi, mawazo, maneno na matendo yetu. Kwa hivyo hii ndio sababu Petro anatuambia, na ninaipenda kauli hii sana. Anasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi. Kila mtu sema jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia. Kila mtu sema kuingia kwa ukarimu katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuingia kwa ukarimu ni kule kuambiwa vyema, mtumishi mwema na mwaminifu. Nilikuwa na maono na nitamalizia na jambo hili. Katika maono haya niliona majeshi ya mbinguni yakitembea kwenye barabara za mbinguni. Ilikuwa kama vile Warumi walivyokuwa wakifanya walipoiteka nchi au jimbo walilokuwa wanaipiga vita. Walikuwa wakirudi na mawindo kutoka kwa nchi hiyo, na walikuwa wakitembea katika barabara za Roma, na Kaisari alikuwa anaketi katika sehemu iliyoinuliwa kabisa kwa jukwaa iliyokuwa na ngazi kubwa, na walikuwa wanapanda ngazi hizo na kumletea mawindo kutoka kwa nchi hiyo. Sawa? Na nilichokiona katika maono haya ni sawa kabisa na hali hii, majeshi ya mbinguni yakitembea. Na tazama, katika nyakati za Warumi, raia wote wa Roma walikuwa wakishangilia wakisema ndiyo, majeshi yakimletea Kaisari mawindo yao, sivyo? Nilichoona katika maono hayo ni watu kando kando ya barabara za mbinguni, na nikaona askari jeshi wakitembea wakimletea Yesu mfalme wetu mawindo yake. Na Bwana akaniambia hivi, alisema, unataka kuwa mmoja wa wale waliokuwa kando kando ya barabara? Wote watakuwa mbinguni, wataishi milele pamoja na Yesu. Au unataka kuwa mmoja wa wale askari watakaoniletea mawindo? Nikasema nataka kuwa mmoja wa askari hao. Nawatakia hilo kila mmoja wenu na kila mmoja anayesikiliza. Tutaonana katika kipindi kijacho. Ninataka kuleta jambo dogo la ziada hapa mwishoni. Sawa? Kuna kikundi cha makuhani wanaopatikana katika kitabu cha Ezekieli. Kimoja ni cha uzao wa Sadoki na kingine kinaitwa makuhani ambao hawakuishi maisha ya utiifu kwa Mungu. Walikuwa wale wa kufuata umati tu. Ukitazama Ezekieli sura ya 43, 44 katika sehemu hiyo, utapata kwamba Wasadoki walikuja kumkaribia Mungu sana. Mungu alisema, mimi ndiye thawabu yao. Makuhani ambao hawakufanya hivyo walipaswa kutunza vifaa vya hekalu. Nataka utafakari kuhusu jambo hili ukiwa mbinguni. Nataka ulitafakari kulingana na enzi ya milele. Nataka kutawala na kumiliki pamoja na Yesu. Nataka kuwa mmoja wa wale ambao popote aendapo mwana kondoo unakwenda naye. Yaani, unaweza kufikiria kuwa pamoja naye, uweponi mwake, karibu naye, kando yake, ukitawala na kumiliki naye milele daima. Jamani, hicho ni kichocheo. Hicho ni kichocheo cha kuishi na kusudi. Kwa hivyo hatua yako tekelezi ndio hii. Ingia katika neno la Mungu.
Gundua neno la Mungu linasema nini. Usiwaruhusu wengine washawishi maamuzi yako. Liruhusu neno la Mungu likufanye usukumwe na enzi ya milele.